Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Suala la kwanza hapa limeulizwa ni kuhusu je, asokuwa Muislamu akisilimu ni lazima atahiriwe? Ikiwa ni mwanamume, hairuhusiwi mwanamume kuishi bila kutahiriwa. Kutahiri kwa mwanamume katika Uislamu ni lazima. Na pengine kidogo tueleze kwamba kutahiri ni kwa faida ya kwa mwanamume ni faida yake yeye. Kwanza imethibiti kwamba wanaume wasiotahiri ni haraka kupata maradhi ya kwenye uchi wao na kumwathiri mwanamke katika kumpa maradhi, kwa sababu kuna tabia ya kujificha uchafu ndani ya ile tupu yake. Sasa aweza, unajua tupu haswa ya kike iko very sensitive, iko hasasa sana. Ikipata infection, ikipata uchafu kidogo ambao haukuzoea unaleta infection. Yataka ule ule uchafu wa ndani, lakini ukiingia uchafu wa nje mara nyingi humletea mwanamke ikampa infection. Sasa na mwanamume ambaye hakutahiriwa mara nyingi hujificha uchafu wa jasho wa nini, basi humsababishia mwanamke kuwa na harufu mbaya, kutokuwa na kuwa na kuwashwa. Kisha pia katika mwanaume faida yake alokuwa na ambaye hajatahiriwa hasikii ladha kama yule aliyotahiriwa akifanya tendo la ndoa. Lakini haya sio atakao kutupelekea kutahiri, kumwambia lazima utahiri. Tumwambia lazima utahiri kwa sababu kutahiri ni lazima. Maadamu kutahiri ni lazima, tunamwambia lazima utahiri. Mimi nataka kusilimu bila kutahiri. Sisi kabla hajatahiri hatumlazimishi wala hatumwambii ukisilimu bila kutahiri hatutokubali. Atamwambia wewe silimu. Lakini akisilimu tutamwambia kila ukiketi na zunga lako ile wapata madhambi. Ni lazima sasa hivi utahiri. Ama mwanamke la. Mathalan mwanamke atakusilimu ukaambia ukisilimu utatahiri, kwa sababu wanazuoni wamekhtalifiana katika masala hukumu ya kutahiri mwanamke, na baadhi ya wanazuoni wengi wamili kwamba si haswa wanawake walioko kwenye sehemu za baridi si uzuri kwao kutahiri. Na kuna kauli nyingi za wanazuoni kitiba, kikanuni, kisharia, lakini mwanamume ni lazima kwa kauli moja. Suala la pili lilikuwa ni kuhusu, suala la pili ni kuhusu miezi mitukufu minne, miezi mitukufu minne, kwamba katika Qur'ani kumetajwa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Kuna miezi minne mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaibainisha akasema, thalathatun sardun wa wahidun fardun, mitatu iko pamoja na mmoja uko kivyake. Mitatu ambayo kwamba iko pamoja akasema ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram, fungo pili, fungo tatu, fungo nne. Wa wahidun fard, na mmoja umejitenga nao ni Rajab Mudhar. Asema tofauti, ataka kujua tofauti ya utukufu wa hii miezi minne na utukufu wa Ramadhani. Ramadhani imetukuka kwa ajili ya saumu. Hii miezi minne imetukuka hiyo yenyewe tu, Mungu ameitukuza. Ramadhani imetukuka kwa sababu ya saumu, kwa sababu ndio mwezi ulioteremka Qur'ani, lakini hii miezi minne imetukuka kivyake kama miezi minne. Na kwa nini itukuke? La, ni Mwenyezi Mungu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mungu akitaka kutukuza jambo hulitukuza tu, si lazima kuwe kuna sababu fulani wala si fulani. La, Mwenyezi Mungu ametaka hii miezi minne ni mitukufu, iwe mitukufu. Na hii mingine hakutaka itukuze, ilikuwa yatakiwa na mfungo sita kwa ajili ya mwezi wazaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini mfungo sita washindwa katika utukufu na hii miezi minne. So miezi minne tumehusiwa wasia na Mwenyezi Mungu, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Dhulma katika miezi minne ni Ni dhulma mbaya kushinda miezi mingine isiyokuwa minne. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani una fadhila zake na miezi hii ni minne ina fadhila zake. Na mwenye akili ni kukipa kila kimoja haki yake. Hii kimepewa fadhila hizi akakipa haki kama iliyopewa, na hii kimepewa fadhila hii akakipa haki yake kama ilivyopewa. Naam, kwenye WhatsApp suala lake la kwanza yuwaulizia kuhusu kwamba babake wana mzee wao Ramadhani iliyopita alikuwa hawezi kufunga kwa sababu ya ugonjwa. Wao wasema walikuwa kuna mtoto wakimlisha, yani ikiwa wamaanisha walikuwa walikimtolea fidia, yani fidia ni kutoa badali ya swaumu. Hawezi kufunga atoe, yani mtu mzima mgonjwa ambaye ana maradhi hatarajiwi kupoa, huyu huambiwa yeye lazima badali ya swaumu lazima atoe fidia, yani atoe chakula nusu kilo kwa kila siku. Na sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi hutoi pesa, watoa chakula, na hutoi chakula in advance. Leo utatoa cha leo, kesho utatoa cha kesho, kila siku nusu kilo ya kile chakula unachokula. Sasa ikiwa walikimtolea kila siku chakula, au waweza pia ukasema mimi nitatoa baada ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani ukaukusanya ule mchele kilo 15 ukampa maskini mmoja au ukawagawanyia, pia ni sawa. Sasa suala hapa kwamba Ramadhani hii amefariki, je, wahitajia kufanya jambo lingine ikiwa alikufa mwanzo wa Ramadhani, alifika Ramadhani ile siku ya kwanza akafa njiani? Lakini ikiwa amekufa siku ya pili, siku ya tatu, lazima azitolee zile siku mbili tatu. Lakini madamu Ramadhani iliyopita washamtolea, kabla haijaingia hii Ramadhani akafariki, hana lolote, hatolewi chochote sababu hakuikuta Ramadhani. Lakini lao akaikuta Ramadhani. Na angalia, cha ajabu ni kwa mtu aliyokuwa mgonjwa na Ramadhani, lakini ugonjwa wenyewe kwa watarajiwa apone, atarajiwa apone, lakini hakupona baada ya Ramadhani akafariki, huyu hatolewi kibaba wala hafungiwi wala hafanyiwi lolote. Yani kuhusu Ramadhani yake hadaiwi chochote. Lakini ikiwa ni maradhi ambayo kwamba hayatarajiwi kupoa, automatically huwa lazima ahame kutoka kwenye swaumu ende kwenye kutoa chakula. Naam, suala la pili ni kwamba suala la pili zakatul fitri ni wakati gani kutoa mzuri wa kutoa zaka za fitri? Zaka za fitri hukulazimu kwa moja katika mambo mawili, upate Ramadhani na Idi. Lazima ule atakaye kulazimiwa kutoa zaka za fitri kwanza awe amewahi kuipata Ramadhani na aipate Idi. Kwa hiyo sasa hivi ukitoa huwa bado hazija kulazimu, manake hazikulazimu zile zaka mpaka mwanzo upate Ramadhani upate na Idi. Kwa hiyo sasa hazijalazimu, lakini wanazuoni wamezungumzia kwamba zakatul fitri zina waktul jawazi, yani wakati wa kufaa kuzitoa kuanzia mwanzo wa Ramadhani. Kuanzia sasa waweza kutoa akiwa unao uwezo. Waktul wujubi, wakati wa kulazimu ni pale idraku juz'in min Ramadhan wa juz'in min Shawwal, upate fungu katika Ramadhani na fungu la mfungo kwanza. Pale mwezi ukionekana tu wewe ukapata habari mwezi umeonekana, tutakwambia sharti ya kwanza umeipata. Sharti ya pili, uwe na uwezo wa chakula ambacho kitakuzidi ya siku ile yako ya Idi na usiku wa Idi. Yani wewe kesho ni Idi, unao chakula cha asubuhi, unao chakula, manake kwa lugha sasa tutakwambia breakfast unayo, lunch unayo na dina ya siku ile ya Idi. Kitakachozidi tutakwambia wewe lazima utoe zaka. Na zakatul fitri ni kilo 2 kwa kila mtu, ni kilo 2 ya kile chakula anachokula. Na zakatul fitri humlazimu kwa kila Muislamu, muungwana, mtumwa, mkubwa, mdogo, mke, mume, bora zipatikane hizi sharti mbili. Sasa wadogo hulazimu kutolea ni wazazi, ni baba, na mke haimlazimu kutoa zaka za fitri hata kama ufanya kazi, ni juu ya mume. Mke hata kama ana mali bilionia, na mume maskinia, yani ni maskini ile mwisho, Lazima zaka mume amtolee mke. Mke aweza kujitolea, si kwa kwamba ni lazima, ni kwa khiari. Kama mke aweza kutoa zake, naweza kumwambia mume, mimi nitakutolea mimi. Wajua kumtolea mtu yafaa. Naweza kumwambia tu ustadh, mimi nitakutolea mimi mara hizi zaka za fitri, haina neno. Lakini mke haimaanishi ikiwa yuwafanya kazi, mume amwambie madamu wewe fanya kazi utajitolea mwenyewe. La, madamu ni mke wako, uko kwenye toa yako, ni jukumu lako umtolee ile zaka za fitri. Na wazazi, mimi kuwatolea babangu na mamangu, ikiwa mimi ndo niwalishao ni lazima mimi niwatolee. Ikiwa wao wajilisha wao wenyewe ni lazima wao wajitolee. Lakini ikiwa wewe una uwezo, huna haja kuambia mzazi atoe, wewe atolee tu. Kwa hiyo mume lazima mtolee mkewe, baba lazima atolee watoto. Mke hajitolei zaka za fitri ila ikiwa ni nashiza, ametoka taani siku ile Idi, yeye na mumewe wameshindana, wamekosana, au Ramadhani wamekosana mpaka Idi, mke amekonda kwao na zaka utatolewa kwenu kwa shauri yako. Mtoto ambaye hana baba, yani amezaliwa nje ya ndoa, zaka zake za fitri atatolewa na ule mamake, ule alikwenda kufanya bidii mpaka akamzaa mtoto bila ya baba. Wewe ndo jukumu lako ujitolewe mwenyewe na umtolee huyo mtoto. Lakini mtu ataka, mathalan mimi nataka kuwatolea sister zangu, sister zangu hawana uwezo, si lazima juu yangu mimi. Ndugu zangu wa kiume sijui lazima, lakini naweza kuwatolea nikamwambia ndugu zangu mimi zaka za fitri nitawatolea mimi mara hii. Naam, asante. Hapa ndugu zangu tunataka tufahamu katika masala ya mirathi. Masala ya mirathi hakuna anayerithisha, tayari washarithishwa. Kila mtu asharithishwa, ashapewa fungu lake. Na ieleweke kwamba kurithi si lazima. Kurithi ni nini? Kurithi ni kutukua fungu ambalo kwamba limekadiriwa na sharia kupewa wale wenye kurithi, na haiwezekani kurithi ila baada kuhakikisha yule anayerithiwa amefariki. Pili, ni lazima kupatikane malun mauruth, mali ya kurithiwa. Tatu, haqul waratha, kupatikane haki yenye kurithiwa, wenye kurithi wako, wenye kurithi wako, ndio hapo tutasema kuna kurithi. Lakini baba amefariki, ameacha watoto mathalan wa kike na wa kiume. Je, ni lazima wagawanye mafungu matatu? Manake ukiacha mtoto mmoja wa kike mmoja wa kiume, yale mali yatapigwa mafungu matatu. Lidhakari mithlu hadhi lunthayni, mwanamume atachukua mafungu mawili, mwanamke fungu moja. Je, ni lazima tufanye hivyo? La, ni makubaliano. Mwaweza mkakubaliana mwanamke akachukua mawili, wewe ukachukua moja. Sasa wewe una uwezo, sister yako hana uwezo, ukamwambia hii nyumba kubwa chukua wewe, mimi nitachukua hii ndogo, haina neno. Si madhambi kwenda kinyume na mirathi, lakini mtu akitaka mirathi yake hafai kukatazwa, wala haambiwi wewe atafuta utesi. La, ni haki yake, ile ni haki Mungu aliiweka, hakuweka watu wagombane. Zamani wenye akili walikitumia akili yao kugawanya mirathi. Umri wa sasa, zama za sasa, watu wamekosa akili, mirathi huwagawanya wao. Yaani badala sisi kugawanya ile mirathi, mirathi inatugawanya sisi. Kutugawanya sisi vipi? Yaani inatufanya sisi tugawanyike, tugombane, tutete. Na cha ajabu ni kwamba wanaogombana kwa ajili ya mirathi ni watu hawana akili, ni watu wajinga. Kwa sababu gani hawana akili, ni wajinga? Mkiuliza nyinyi mwagombania nini? Asema mali ya mzee. Mali ni ya mzee, mzee amekufa na ndio ikawa ni yenu, mtaka kuirithi, na nyinyi mtakao kuirithi mtabaki hai. Mko tayari kukata kitu mlopewa na Mungu kwa ajili ya kitu mmeachiwa na mzee. Sasa huku ana akili huyu kweli? Ana akili? Haya mali tumepewa na mzee, hunu ndugu tumepewa na Mungu. Kwa nini tusithamini tuliopewa na Mungu tukathamini tuliopewa na mzungu? Kwa hiyo wenye akili ni wale ambao kwamba wao watakaa wagawanye mirathi, sio wao watakaa wagawanywe na mirathi. Sasa kabla kurithi, mtu hajafa ana haki ya mambo mawili katika mali yake. Tufahamu vizuri hapa. Ana haki ya kutoa hiba. Hiba ni tunu, zawadi ya kumpa mtu chochote, sawa we ni mrithi au si mrithi. Mimi na watoto wanne, nikachukua nyumba moja, nikasema Nikamwambia wale watoto au nsiwaambie, nikamchukua mmoja nikamwambia, bwana, hii nyumba ni yako, nikamwandikishia hii nyumba kuanzia sasa ni yako. Je, huyu amefanya sawa? Watoto ni wanne, amempa mmoja, tutamwambia hakufanya sawa, lakini akimpatia imeswihi kule kumpatia, pamoja ana madhambi ya kuwa amedhulumu ikiwa hakutoa kwa sababu za kimsingi. Manake sababu za kimsingi ni vipi? Wewe una watoto wanne, watoto wale wanne, watatu hali zao ni nzuri, kila mmoja ana nyumba yake, kila mmoja ana asset zake, kila mmoja ana mali yake. Huyu mmoja miskini ndio hana chochote, hana lolote, ukachukua ukampa. Tutakwambia umechunga ule, umetunga ile wadhi, ukaweza kumpa huyu kitu ambacho kwamba hakitowadhuru wale kukosa, kwa sababu tayari wanacho. Lakini ikiwa wote hali ni moja, ukamhusisha mmoja kwa kumpa zawadi, ni zawadi gifted, ni gifted umempa, ujue wewe sisi tutasema hatuwezi hakuna awezao kusema haifai. Baba amempa mtoto mmoja, tukasema tukaenda tukashtaki, we kadhi huna haki ya kuiregesha ile mali, ukasema la, hii lazima irudi kwenu. Amedhulumu, naam, amedhulumu, lakini imeswihi, ni dhulma na imeswihi. Lazima tutofautishe, kuna haramu, kitu ni haramu na huswihi, na kuna na kitu ni halali na kisiswihi. Ni haramu lakini imeswihi. Mfano wake huyu ametokuwa mali, nyumba ni hiyo hiyo moja, baada ya awagawanyie watoto wake wote wanne, amempa mtoto mmoja tu, tamwambia umefanya dhulma, lakini kule kupeana imeswihi, kisha atakwenda kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu. Hii yaitwa hadia, tunu. Pili, waweza kufanya wasia. Hadia mtu aweza kumpa yoyote, zawadi aweza kumpa yoyote kwa uhai wake. Wasia una sharti, huwezi kumwandikia will mtu ambaye kwamba atarithi, ni mrithi wako, la kwanza. Pili, kama si mrithi, huwezi kumwandikia zaidi ya one third, zaidi ya thuluthi. Ukimwandikia wasia ambaye kwamba ni mrithi, tutamwambia ule wasia wako ni pending. Wale warithi wakikubali yaruhusiwa, wasipokubali hairuhusiwi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la wasiyata liwarithi. Ukiandika zaidi ya thuluth, tutakwambia chini ya kwenye thuluthi itaswihi, ile ya zaidi itakuwa pending, wale warithi wakikubali sawa sawa. Lakini ukiandikia wasia mtu ambaye si mrithi, automatically imeswihi, lakini ni katika one third. Wala wale warithi hawezi kusema hatutaki, huyu alikuwa akimpinga babetu. Babenu alikimpinga sana, lakini babenu ndo alomwandikia yeye wasia. Ama na ule wasia lazima tuwe makini, lazima ukiuandika uandike nikifa, ndo itakuwa wasia. Lakini tunu hufai kuandika nikifa nimempa zawadi. Tunu lazima useme kuanzia sasa mimi kwa uhai wangu hii nyumba nimempa zawadi mtoto wangu, kuanzia sasa kwa uhai wangu. Lakini ukisema nikifa hii nyumba moja achukue fulani na ule fulani ni mrithi wako, ile ni kazi ya bure, umefanya ni kazi ya bure. Kwa hiyo tuwe makini wakati yakitokea masala kama haya, na tuwe makini wakati tukitaka kuandika will. Will inaandikwa mimi Izudin bin Alwi bin Muhammad nimehusia nikifa nifanyiwe kitu fulani na fulani na fulani, na nikifa mali yangu robo thuluthi ya mali yapelekwe msikiti fulani, au yapewe maimamu, au yapewe maamuma, au yapewe mashekhe, au yapewe waadhini. Sawa, hapo haina neno. Lakini ukiandika mimi Izudin bin Alwi nimempa mtoto wangu kuanzia sasa nyumba fulani, hiyo haitwi will, haitwi wasia. Wasia nshati utegemeze ma baada almauti, baada ya kufa. Nikifa mimi basi nime wakfu. Huwezi kuandika nikifa nimeweka wakfu, haiji. Wakfu lazima uiweke kuanzia wewe uko hai, kuanzia sasa nyumba fulani gari fulani, shamba fulani, msikiti, nini tena, meli fulani, ndege fulani, yani hayawani fulani, nimewaweka wakfu wa mayatima, wakfu wa wajane, wakfu wa madrasa, wakfu wa msikiti. Hiyo haina lazima uandike. Yani wakfu ni qat'u tasarrufati, ni kukata upelekeshaji na utumiaji, kuikata katika haki yako, uitoe umpe haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema nyumba hii nimeweka wakfu ya mayatima, maana yake iwasaidie mayatima, huwezi tena kuirudisha kwako. Nimeweka wakfu isaidie msikiti, huwezi tena kuirudisha kwako. Kwa hiyo wakfu mpaka uiweke wakati wewe uko hai na ianze hali wewe ukiwa hai. Hautegemezwi wakfu nikifa hii ni wakfu, kuanzia wewe ukiwa hai. Naam, kuna swala jingine. Suala lake asema amesoma Qur'ani, na katika kusoma kule Qur'ani akaisoma ayatu sajida, mathalan wasjud waqtarib. Ni sunna ukisoma aya kama hini usujudu. Na sisi kwetu madhhabu ya Imam Shafi, sharti ya kusujudu uwe na tahara, uwe na tahara, yani uwe na udhu. Mathalan mimi sina udhu, naweza kusoma Qur'ani kwa moyo. Akasema kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a falyad'u nadiya sanad'u zabaniya kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Lakini sina udhu, sitosujudu. Mfanye nini? Wanazuoni wasema ni bora ulete albaqiyatu salihat, niseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar mara nne, ikiwa huna udhu. Ikiwa una udhu, kwetu ni sunna usujudu, na sharti ya na sijida hii ni lazima nia na takbira ya kuingia katika hii sijida, Allahu akbar, kisha kusujudu, kisha kupiga salamu, Allahu akbar, sijida moja tu, na utasoma ile Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Uinuke, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Kwetu ni sharti uwekele kibla, ni sharti uwe na tahara, kadhalika upige takbira, usujudu, uinuke, upige salamu. Wengine kwao haishartizi kuwa na udhu wala takbira, wasujudu Allahu. Sasa kama sisi kwetu sisi madhhabu ya Imam Shafi huna udhu, ni sunna ulete albaqiyatu salihat, nazo ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mwenyezi Mungu anena yeye atuambiaje katika Qurani, walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Naam, swala la pili ilikuwa nini? Swala la pili hukum masala ya kwenda katika swala ya jamaa. Tumekatazwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mwenye kula kitunguu maji kibichi na mwenye kula thaumu mbichi asihudhurie msikitini wakati wa swala ya jamaa. Fala yakrubanna masjidana hadha, asije msikitini. Wanazuoni wakatuambia katika mambo ambayo ni karaha katika swala, aklu dhirihin karihin, ni kula kitu chochote chenye harufu mbaya kikiwa kibichi. Umekula papa, umekula vitu ambavyo kwamba wewe saa zote harufu mbaya. Swali nyumbani, usiende kuswali msikitini. Sasa sisi tunajua mtu akifunga kama hajala muda mrefu na haswa kama hazungumzi, kunyamaza tu yeye, ule mdomo hutoa harufu mbaya, ule mdomo hutoa harufu mbaya. Je, huyu harufu mbaya iliyotoka si kwa ajili ya kuwa amekula kitu, ni kwa ajili hajala kitu. Asende kuswali msikitini kwa sababu mdomo wake wanuka vibaya? La, huyu asiache kwenda msikitini, Sema asinukishe watu mdomo kwa mko, lakini ajaribu asukutue. Si makosa kusukutua, hata kukithirisha kusukutua ni makosa, kukithirisha kupeleka maji, lakini kusukutua, kutia maji, kupunguza ile presha ya harufu haina tatizo. Lakini na wewe mwenye kuisikia ile harufu usimtukie yeye, asikunukishe, na wewe ukisikia usichukie. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, wala khalufu famusaimi, na mujue khalufu ni ile harufu inayopatikana kwa ajili ya kufunga mdomoni wa mwenye kufunga, atyabu inda Allah. Usiwe na dhiki kwamba kwa nini mdomo wangu wanuka. Ujue huo mdomo unukao kwa Mwenyezi Mungu wanukia. Kiswahili kuna mambo mawili, kuna kunuka na kunukia. Kunuka ni harufu mbaya, kunukia ni harufu nzuri. Sasa huo mdomo unaonuka harufu mbaya kwa waja, kwa Mwenyezi Mungu wanukia vizuri kushinda hata harufu ya miski. Kwa hiyo kitendo cha kunuka harufu mbaya ule mdomo wako isikufanye wewe ukaichukia swaumu, ukaidharau swaumu, ukaiona haina thamani swaumu. Jua hata ile harufu mbaya inayokutoka wewe kwa ajili ya kuwa wewe umefunga, kwa ajili ya kuwa Mwenyezi Mungu amekuamrisha wewe kufunga, ujue harufu mbaya kama hiyo atyabu, ni harufu nzuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu min rihil miski, kushinda harufu ya miski. Naam, WhatsApp. Suala huyu ameuliza kwamba mwanamke ameolewa, mume hajampa mahari, wakakosana. Mke alipokwenda kudai mahari kwa kadhi, kadhi akamwambia mume mpe mahari yake. Mume akasema siwezi kumpa mahari kwa sababu mimi nilimuoa yeye hali ya kujua ni bikra, alinidanganya, kumbe si bikra. Kwa hiyo mimi simpi chochote sababu yeye ndo amenidanganya huyo. Nini hukumu yake? Ikiwa mke atakubali kusema yeye si bikra, nimekubali mimi nilikuwa si bikra, tutamwambia mpe mahari ambaye si ya bikra. Si kuna mahari ya wake wakuu na mahari, si kuna kununua gari mpya na gari second hand. Sasa wewe ifanye kwamba ile gari ni second hand, basi utaitukua bure? La, mahari ni lazima. Lakini ikiwa msichana asema mimi ni bikra, mwanamume asema mimi nimempata si bikra, tutakwambia wewe mwanamume, lao umekuja kwangu mimi, mimi ndio kadhi, unao ushahidi kuwa huyu amezini? Lakini mimi bikra najua. Kwani sisi wanaume tumeumbwa sote, ala zetu ziko sawa na wanawake wameumbwa tofauti. Utajuaje huyu mbikra huyu si bikra? Nikutia mkono kizani. Hakuna ndia ya kuthibitisha kuwa huyu si bikra ila ye mwenyewe mwanamke akubali kuwa mimi si bikra. Lakini lao mwanamke akasema mimi najua ni bikra, mimi sijawahi kuingiliwa, we mwanamume ni mawili, utowe ushahidi ya kuwa huyu amezini na mashahidi wanne, wa ila tukutie mboko. Ima kubali ni bikra na akusamehe huyu asikushtaki, au na yeye akushtaki akufungulia mashtaka huyu yuadai mimi mezini na mimi sikuzini, naomba alete mashahidi au apigwe mboko za haddul qadhfi, za kunisigizia machafu. Tutakutia mboko 80 kabisa, tutakutia mboko. Kwa hiyo wenye kuoa kuweni makini, ili ukioa usioe kwa ajili nende nikapate kitu fulani. Mimi oa kuanzia ninapooa na yua huyu namuoa kwa sababu ya dini yake. Usioe kwa ajili ya tupu, nenda kaipate tupu yake iko hivi. Oa kwa ajili ya uende ukampate tabia yake iko hivi. Na kuna kiswa chatolewa, bwana mmoja alimuoa mwanamke na mashahidi kwa siri, lakini baadaye yule mume akadai hayakumuoa yule mwanamke, akamfukuza. Hakumpa mahari yake, hivyo hivyo akadai mimi simjui huyu, sijamuoa. Ule mwanamke akataka shtaki kwa kadhi. Alipoitwa ule mwanamume akasema mimi sijamuoa. Akamwambia amenioa, aloniozesha ni fulani, na mashahidi walikuweko. Wakaitwa wale mashahidi na mwenye kuozesha, wakasema wale wote wakawa wamehongwa Wakasema hatumjui huyu mwanamke wala hatukuhudhuria sisi ndoa yake. Kadhi akamuuliza mwanamke, una ushahidi wowote? Akasema kule nyumbani kuna mbwa mimi nimewazoea kwa huyu mume, twende mkahakikishe. Kadhi akabidi atume mtu na ende angalie, akiingia kule nyumbani wale mbwa watakuwa mkali kama watakumuuma huyo, au watakuwa wakisikia harufu yake waje wamkumbatie kumbatie. Wajua mbwa akikizoea kitu. Yule mwanamke alipokwenda na ule mtu wa kadhi, ule mtu wa kadhi amejificha, akaona wale wa mbwa wamefurahi kumuona ule mwanamke, kwa sababu ule mwanamke alikuwa akiwapa chakula. Akaja akamwelezea kadhi, akamwambia bwana, wale mbwa wameona kama sijui wameona kitu gani, ana furaha, waruka ruka, wamwingia kwa huku, akimwingia kwa huku. Kadhi ikabidi aitishe wapigwe mboko, mume akapigwa mboko, shekhe akaula mboko na mashahidi wakala mboko. Kwa nini? Kusingizia kwamba mwanamke hakuolewa, kumbe mwanamke ameolewa. Kwa hiyo na wewe ukiwa mwanamke usenda ukasingizia kwamba si bikra, utakula mboko, mahakama mingine utakula mboko. Swala la pili wauliza, asema kuna msichana yuasoma shule si ya Kiislamu. Shule ile siku zote wakatazwa kujifunika kichwa, wakatazwa kuvaa nguo ndefu, lakini sasa na Ramadhani hini nini hukumu yake? Hukumu yake ni kuwa wewe humtungi Mwenyezi Mungu. Yaani lao si Ramadhani ungeendelea kukaa uchi. Jamanini, haifai kuitunga Ramadhani kuliko kumtunga Mungu. Tusiitunge Ramadhani, tumtunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Ramadhani itaondoka, Mungu haondoki. Jambo ambalo halifai nje ya Ramadhani halifai ndani ya Ramadhani. Sio kuwa kwa sababu ya Ramadhani sasa litakuwa halifai. Lilikuwa halifai kitambo. Kitu ambacho kwamba Ramadhani hakifai tu ni hufai kula mchana, hufai kunwa mchana, hufai kulala na mkeo mchana, basi. Lakini mingine yoyote ambayo alikuwa hayafai nje ya Ramadhani hayafai ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo kusema nina hawara na kaa naye kwa hii Ramadhani alikuwa akinipikia, je, Ramadhani yafaa kunipikia? Kwani kule siku ambazo si Ramadhani alikuwa afaa kukupikia? Pia alikuwa hafai, jeuri yako tu wewe ufanya jeuri na Mungu. Sasa na wewe uulize, skuli nafaa kwenda na hatufai kujifinika? Kwani ulikuwa wafaa kabla Ramadhani kwenda? Hata skuli hiyo, licha ni skuli ya kupata kazi ya dunia, hata kama ilikuwa skuli ya kupata kazi ya akhira kwa maasia, hufai kuingia kwenye skuli kama hiyo. Lakini tusiwalaumu. Mimi nasema siku zote, lao kuna skuli si ya Kiislamu ikasema sisi ni marufuku wanawake kuja na hijabu, mimi na wasapoti 100% na nawaambia yatakiwa watu wawe na msimamo. Na sisi Waislamu ni tukulazimisha skuli zetu watoto wavae Kiislamu, sio wavae kiuniform. Maana skuli nyingine ni za Kiislamu, lakini watoto huvaa kiuniform, hawavae Kiislamu. Tofauti ya kuvaa kiuniform na kuvaa Kiislamu ni vipi? Kuvaa Kiislamu ni mwanamke asivae nguo ya iwe na mvuto. Kuvaa skuli wao huangalia rangi, pengine vile alivyovaa yule mwanamke. Kuna wanawake wengine lao si nguo ile hangekupendeza, yani hangekuvutia, hungekuwa na interest na yeye. Lakini ile nguo, zile uniform zao zilivyokuwa nzuri na mishono ilivyokuwa imezidi kukuvutia, la, hizi si nguo za Kiislamu, ni nguo za kiskuli. Kwa hiyo lengo na madhumuni ya mwanamke kujistiri ni asivae nguo ambayo kwamba itakuwa ina mvutio. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani lazima ajifinike na nje ya Ramadhani lazima ajifinike. Tusiangalie ni masomo gani atapata wala certificate gani atapata katika skuli ile. Mashallah watoto hufanya uzuri skuli ile, lakini kwa Mungu ni nzuri skuli kama hiyo. Mwanzo mwangalie Mola wako kabla kuangalia certificate yako. Naam. Tisona huyu swala lake, mtu ameingia msikitini ataka kuswalisha, akaona watu waswali, akafunga nyuma ya imamu, Allahu Akbar. Katika kuswali Ile sura aliyoisikia na vile namna ilivyoswaliwa akajua hii si swala ya Isha, hii ni tarawehe. Mathalan leo kuna watu leo ni siku ya 8, kuna watu leo ni siku ya 7. Sasa wale ambao kwa pale siku ya 7 wao wataanza wa idha sami'u, wale ambao ni siku ya 8 wataanza walau annana, umesikia walallalin amin bismillahir rahmanir rahim walau annana. Akajua hii juzu ya 8 hii tarawehe ni si Isha, au hii juzu ya 7 hii ni tarawehe si Isha. Afanye nini? Yeye amenuilia Isha ni sasa aswali kivyake, manake hatopata jamaa. Huwezi kupata jamaa, yani huwezi kupata fadhila za jamaa. Wewe waswali faradhi, imamu yaswali sunna, huwezi kupata fadhila za jamaa hata ukamfuata kama umeswali peke yako. Sasa itabidi wewe uendelee na swala kivyako vyako, kwa sababu huwezi kuenda nao ukasema basi hata na mimi nitaendelea tarawehe. La, haifai kuswali tarawehe kabla ya kuswalisha. Katika sharti za kusihi tarawehe ni isihi swala isha. Maana yake mwanzo lazima uswalisha na uhakikishe ile isha yako umeiswali kisawasawa. Kwa mfano, mtu ameswali swala isha, baada ya kuswalisha akaenda akatawadha, ili sasa natawadha kwa ajili ya tarawehe, mathalan atakajisaidia, akatawadha, akaanza tarawehe. Baada ya kumaliza kuswali tarawehe akakumbuka, hii mimi leo nimeswalisha bila ya udhu. Kumbe ile swala isha aliyoiswali aliswali bila ya udhu. Tutamwambia isha yako haikuswihi na tarawehe yako haijaswihi, ni kama hujaswali, kwa sababu sharti ya swala ya tarawehe ni sharti uiswali baada ya kuwa wewe umeswali, sio isha imeswaliwa, wewe umeshaswali isha. Na wewe kuwa umeshaswali isha ni sharti ya kuwa ile isha yenyewe imeswihi. Kwa hiyo huwezi kuswali tarawehe ila baada ya kuswali isha. Na witri pia sharti yake iwe baada ya kuswali isha. Unaweza kuswali witri kabla tarawehe, haina neno, lakini uzuri swali tarawehe, ukimaliza uswali na, yani swali isha, ukimaliza isha swali tarawehe, ukimaliza tarawehe kama una tabia ya kulala na kuinuka, lala, ukiinuka utaswali witri, utaswali qiyamul laili na witri au tahajjudi na witri. La, una tabia ukilala wewe baada ya tarawehe ndo mpaka alfajiri, basi ukimaliza tarawehe swali witri kabisa ndio ulale. Naam. Kuna kwanza ni kwamba yeye yafanya kazi za usiku, kazi zake ni usiku tu, yuingia usiku mpaka alfajiri, yani saa 12 ya usiku mpaka saa 12 asubuhi. Sasa tarawehe yopata raka mbili tu, je, yafaa? Tarawehe sisi madhhabu ya Imam Shafi haiswihi chini ya 20, lazima ziwe ni raka 20. Lau ukaswali 18 si tarawehe, mpaka zikamilike 20 ndo zaitwa tarawehe. Wengine wao huswali 8 kwamba chini ya 8 haifai, lakini haifai kuitwa tarawehe. Lakini mtu amepata nafasi ya kuswali raka 2 swali, raka 4 swali, raka 6 swali, na ule aswalio 8 pia ameswali, 10 swali, ile kiasi ambayo wewe utapata kuswali swali. Lakini sisi madhhabu ya Imam Shafi mpaka tarawehe itwe tarawehe ni lazima iwe na rakaa 20. Lakini kuna wenye kuswali rakaa 8, Mwenyezi Mungu awatakabalie, na sisi wenye kuswali 20 Mwenyezi Mungu atutakabalie. Suala la pili, je, kutiania swaumu lazima useme nawaitu sauma ghadin an adai min yaumi shahri Ramadhan hadhihi sana lillahi ta'ala walhamdulillahi rabbil alamin? Si lazima na si makosa, si lazima na si makosa. Huyo mtukana Mungu, huyo mkosea Mungu, huyo mtukana Mtume, huyo mkosea Mtume. Umenena nimetia nia insha Allahu taala kesho kufunga, yani kujikataza na chakula na chakunwa na kila ambao kwamba litamuudhi Mwenyezi Mungu, ndio maana yake. Sasa si lazima kusema hiyo. Lazima ni kuwa mimi kesho sina nia ya kutofunga, maanake nia yangu nitafunga, basi tosha hiyo.
Yoyote yule ambaye kwamba na kesho papo, kama Waswahili wasemavyo, yani na kesho nanuilia vile vile, yani kama leo, kama kawa, hiyo ndio nia. Hata kama alipanga nitainuka nile daku ndo nlale, hakuinuka, lakini alitia nia kula daku. Hakuna atia nia kula daku ila kwa ajili ya kufunga, yatosha. Lakini na wanaosema nawaitu, au sehemu nyingine utakuta imamu akimaliza kuswali tarawehe atawaambia aqidu niyata siyam, watu nawaitu, yani tieni nia ya kufunga, watu tia nia. Hakuna tatizo, si makosa, si madhambi, si vibaya, lakini si lazima. Naam, tusona liko swala. Suala huyu ameuliza ni muda gani mzuri wa kuswali kabla swala alfajiri? Ni kabla kuingia alfajiri. Kila ikichelewa ikawa ile time, kwa mfano sisi huku kwetu alfajiri yaingia kuanzia saa 11 kasoro dakika 10 au dakika 5, tofautiana na majimbo. Sasa uzuri saa 10:30 pale au saa 10, kuanzia saa 10 huku kwetu ndo time nzuri ya kuswali tahajudi, ya kuswali qiyamul laili, ya kuswali witri. Hii ndo time nzuri saa 10. Yani kabla ya kuingia wakati alfajiri kwa dakika 50 ni bora zaidi, au kwa lisali moja kabla kuingia sio kuswaliwa, kuingia ule wakati wa alfajiri. Yani kuingia kuadhiniwa alfajiri kwa lisaa ndo time nzuri hii ni ya kuinuka kuswali. Swala la pili, umesema nini swala la pili? Je, yaruhusiwa kwenda kuoga kwa ajili ya kuburudisha na saumu kali na joto, wate nkaoge, haina neno, bora maji yasiingie mashikioni, haina neno. Hata kuingia kwenye swimming pool umeitia barafu, haina neno, bora maji yasiingie mashikioni. Si uzuri, lakini haina neno. Hatutakwambia wewe utapata madhambi wala saumu yako itafunguka, la, haina neno. Muhimu usipige mbizi, isije maji akaingia puani au masikioni. Kuoga baharini haikukatazwa, lakini ukiwa una hakika maji hatoingia puani wala masikioni, haina neno. Huyu ndugu yetu amepiga simu, ameuliza suala ya kuwa mwanamke akiwa mjamzito lazima afunge Ramadhani au aweza kula kisha akalipa baadaye, itategemea hali yake. Ikiwa Ramadhani haimsumbui, ikiwa Ramadhani haimtishii, ikiwa Ramadhani haimpi tabu, lazima afunge maadamu haogopi, hajiogope yeye wala hamuogope mtoto, ni lazima afunge Ramadhani libaraati dhima, kwa sababu kuiondosha shingo yako na dhima ya saumu. Lakini la yamsumbua au aogopa mtoto atapata tabu tumboni, hatopata chakula, aweza kula, ameruhusiwa kula, kisha atalipa baadaye. Naam. Tutukue swala la mwisho. Kufanya umra siku 10 mwisho za Ramadhani. Hamasisho la kufanya umra si siku 10 za mwisho, katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ukifanya umra katika mwezi wa Ramadhani, hata ile Ramadhani kwanza, wewe ni kama umehiji na Mtume swalla sallam. Al-umratu fi Ramadhan hajjun ma'i, umra kuifanya Ramadhani ni kama kuhiji na mimi. Mwenyezi Mungu atupeleke, na mimi pia natamani umra ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atuinulie hatua. Wana uwezo kwenda kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani wasichelewe. Jamanini, usingojee kasema ngoja mwaka huu ni ghali. Nenda na Mungu atakufungulia. Mwenye uwezo wa kwenda kufanya umra ndani ya Ramadhani, nenda, usisubiri. Ni kama wahiji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wafanya ibada ya hija. Wewe wafanya umra lakini wahesabiwa wahiji na Mtume. Nafasi hiyo sisi wengine twaitamani. Mwenyezi Mungu waliokwenda Mungu atawatakabalia, na sisi ambao hatujenda Mungu atatuinulia hatua insha Allahu Taala. Kwa hiyo uhamasisho ni kwamba opportunity hii ni hutoipata tena. Hujui Ramadhani mpaka Ramadhani ni mitihani, na sasa mambo ni hayo, mara corona, mara korola, mara sijui Zahaimar, mara sijui maradhi haya, mara maradhi haya. Maadamu alhamdulillah sasa mambo yamerudi, rudda almiyahu ila majraha, mambo yamerudi kama yalivyokuwa. Unao uwezo, usiogope kwamba pesa ni nyingi, tawakkal ala Allah. Haswa nyinyi ndugu zetu mlioko Europe, mlioko Amerika, Hamuna zikwazo. Umra visa machukua pale pale airport, nafasi hiyo, nenda tuombe na sisi Mungu atulete huko. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.